Asanteni sana. Mwanzo naanza na ubunge wangu. Wabunge kwamba mjue kitu tulichowapeleka bungeni. Kitu cha kwanza ni kuturepresent. Kwa hivyo mkiwa bungeni, mijadala yote ambayo mnapitisha kule, mpige kura mkijua kwamba mtu mnarepresent kule ni yule aliyepeleka bungeni. Hukwenda kurepresent rais, hukwenda kurepresent chama chako, hukwenda kurepresent your godfathers. Tulikutuma kule uende uangalie matakwa yetu. Kwa hivyo kwamba tukwambia kwamba huu mswada sisi kama wananchi hatuutaki, na basi ukifika kule useme tunautaka, tutakupeleka nyumbani. Kitu cha pili, Bwana Rais, utakumbuka kwamba Wakenya tuko na Kenya tuko na 290 constituencies. Sasa hivi kuna watu Kenya hii ambao hawana wabunge. Hii yote inatokea kwa sababu gani? Kwa sababu wewe kama rais umeshindwa kutenga ile jopo ambalo litafanya kuchagua IEBC. Kuna watu watoto wao hawawezi pata pesa za basari kwa sababu hawana mbunge. Tafadhali rais, fanya vipi? Tengeneza hili jopo, tumalizane mambo na IEBC ili kwamba Wakenya wote wakuwe represented in the National Assembly. Kitu cha tatu, magavana. Magavana kila mwaka wamepewa pesa na serikali kuu na zingine mwaokota ushuru hapa kwenye kaunti. Nikianza na kaunti yangu hapa Mombasa, mimi ni kijana, kuna vijana wengi hapa Kenya ambao wanapenda kucheza mpira. Tafadhali gavana wangu Abdulswamad, hebu angalia uwanja wetu Mombasa Stadium. Uwanja sasa hii umekuwa uwanja wa kuchunga mifugo, ni ng'ombe saa hii wanakula nyasi pale, na wakati pesa zilitengwa milioni kadhaa wakati Joho akiwa gavana wetu, lakini stadium ile bado haijajengwa. Gavana, angalia, na kama pesa zililiwa basi zifuatiliwe, ijue ni nani alikula hizo pesa, ili zije zifanye nini, zifanye kazi ambayo ilikuwa zifanye. Mwisho, Rais, tunakuomba, katiba inakupa nafasi ya kutengeneza cabinet between 12, 14 and 22, so kwamba lazima kwa 22. Tafadhali Rais, punguzia Wakenya mzigo, au mawaziri wapunguze, hata kama ni marafiki zako wapunguze, so kwamba mtu kama rafiki yako aweze enda nyumbani, anaweza fanya kazi nyingine. Kila siku tukitoka skuli, watoto wakigraduate, mnawaambia waende wajiemploy. Kwa hivyo hao mawaziri wengine waende nyumbani, waende wajiemploy venye mnatuambia sisi wa Kenya kwamba tujiemploy. Ni hayo tu.